Kama nilivyokuambia, kazi yangu sitaki ichelewe zaidi ya miezi hiyo mitatu, na ile sample ya ua nimeshakutumia kwenye simu, na kiasi chenu cha pesa ambacho mlichokuwa mnakihitaji milioni 20, milioni 10 tayari nishakutumieni. Mkishamaliza kazi mtakuja kuchukua milioni 10 yenu.
Sawa bosi. Lakini bosi, kuna kitu kimoja katika kazi uliotupa, mimi nina imani ya kuifanya hiyo kazi pamoja na mwenzangu. Pia vile vile nilikuwa tunaomba mtusaidie, sababu ule ni msitu, afu kitendo cha kwenda kurudi kule ni mbali kidogo. Maana ule msitu mimi ninavyojua ule unakuwa na mambo mengi. Na sisi na mimi nishajiamini kwenda, niko na mwenzangu hapa, lazima niende na nirudi na iko kitu chokitaka. Tungekuwa tunaomba kidogo angalau utusaidie usafiri na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatulinda siku ile, kwa sababu ule ni msitu, kuna vitu vikubwa vikubwa kule, kuna wadudu kule, kuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo sisi tunaweza fanya vikatugharimu sisi.
Kweli.
Na asilimia nyingi wanasema wengi wanakwenda kule huwa wanaumia umia na hatimaye wengine hawarudi. Ila kwa mimi hapa nina imani naenda na narudi kukuletea ua lako kama nilivyokuahidi na kama unavyohitaji.
Kweli.
Sawa, usafiri gani mnaohitaji nyie?
Mimi niko na kama bodaboda kutusaidia na baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikatulinda sisi. Nikisema vifaa vya kutulinda sisi unaelewa, ule ni msitu. Kuna baadhi ya vitu vya kwenda navyo kulingana na wadudu wakali waliopo kule, kukabiliana nao, jinsi ya kutafuta hiyo ua lako mpaka kurudi huko. Kwa hiyo kutusaidia vitu hivyo, vifaa hivyo, ingekuwa kazi kidogo ingekuwa nyepesi bosi.
Ingekuwa nyepesi maisha.
Basi ondoa shaka, vitu vyote vipo na utavipata. Usafiri utaupata kama huwa bodaboda, hamna shida yoyote, na ulinzi wa kulindeni vitu vidogo vidogo vya kuendea huko, basi vyote vitapatikana.
Basi tunashukuru bosi.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Samahani kidogo. Mimi bwana sijai kwenda katika huo msitu. Itakuwaje sasa?
Sasa unaniletea watu gani tena?
Unajua nilikuja naye kidogo kwa kazi hiyo inalapsha naye, na mimi ndio kazi ya kwanza kwenda kumpa, kwa sababu nina vijana wangu mimi mwenyewe ambao unaponitumaga huwa nafanya nao kazi. Lakini kijana huyu naye amekuwa shupavu na nimemwamini. Kwa hiyo na imani nakwenda naye na narudi naye. Ndio maana nikaomba vifaa kuliko kwenda mwenyewe kama mwenyewe ninavyojiamini siku zote. Kwa hiyo nimeomba vifaa ili kukabiliana na vitu vya huko vikali vikali, wadudu dudu wale wadogo dogo na ambao wanaweza kutuzuru. Sababu niko na rafiki yangu ndio nimeomba vifaa hivyo kwa ajili ya ulinzi. Na imani tutaweza.
Basi ondoa shaka.
Basi ndugu yangu, ondoa shaka, kazi tunafanya na tutakamilisha kazi hiyo.
Basi sawa.
Sababu tushachukua hela nusu, bado hela yetu nusu. Na nakumbuka kwamba tumetoka nyumbani tuna matatizo yetu.
Sawa sawa.
Kwa maana tunapochukua hiyo hela tusaidie sisi na kwenye matatizo yetu.
Kweli basi.
Wanaokwenda kule na wanaokwenda bila kurudi, na maana hawatumii vipengele, hawatumii njia sahihi. Sisi tukitumia njia sahihi tunaweza tukaenda na tukarudi.
Basi sasa nimekuelewa.
Ondoa shaka rafiki yangu.
Umeelewa eh? Kwa hiyo swala mimi kwangu limekuwa safi na mimi mwenyewe sio unajua. Yaani mimi mwenyewe sio unajua najitoa yaani kwa nguvu na hali. Sawa? Yaani umeona tuhakikishe mimi tufanyeje? Turudi na huo mzigo kwa sababu bosi mwanae kama alivyosema. Umeelewa?
Na basi usijali, ondoa shaka hiyo.
Sawa, sawa.
Na mimi nimekuamini.
Sawa basi na mimi mwenyewe.
Basi bosi tunashukuru.
Haya, haina shida. Kazi njema.
Usijali kwa hilo, usijali kwa hilo.
Haya.
Sawa, sawa.
Basi ngoja tukuage bosi.
Haya, haina taabu.
Tunashukuru sana.
Haya, safari njema.
Ndio.
Poa vipi?
Bosi nishakutana naye, tuzungumza naye vizuri.
Sawa sawa sawa.
Na advance katupa.
Sana.
Lakini sasa kumbuka hii kazi iliyotupa, hii kazi bwana sio ndogo. Kazi ni kubwa sana.
Naamini kwamba.
Alafu ule msitu mimi naujua vizuri ule msitu. Naujua vizuri kinaga ubaga ule msitu. Asilimia wengi wanaoingia mle ndani kuna ule msitu.
Yeah.
Wakiingia hatoki kabisa. Sisi tunajiamini tunaingia na kutoka.
Lazima bosi tumtimizie swala lake.
Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyoona, si ndio? Kwa hali ya sasa hivi hii hela tukiiacha, yani tutakuwa maskini sana kwa sababu hela nyingi tuliopewa, umeona?
Alafu advance tushachukua, kwa hiyo tufanye mchakato.
Tusha basi hiyo imeisha kwa sababu mimi hapa ni kitendo cha kwenda nyumbani tu pale kumwacha mazingira waifu, imali nifanyeje? Mchakato tuondoke zetu. Tunaenda basi, amini mwanangu.
Ameni mwanangu.
Hiyo mwanangu dua sana sana.
Dua mwanangu. Dua. Safi.
Fresh hiyo mwanangu imeisha. Fresh. Vipi mbona hivyo unafunga dundo nini wapi tena?
Mwanangu ndani sielewi, afu joto, afu sina maisha. Si unajua tena.
Uelewi ndio unafunga dundo ndio unaelekea wapi? Kwa hiyo umeona unakaa nje na viatu tu hapo.
Hamna mwanangu, naenda kutafuta harakati huko.
Naenda utafuta wakati wapi?
Huko mitaani mitaani, si unajua ndani kwenye joto.
Sasa sikiliza mwanangu, tuachane na hiyo habari yako ya madundo, si kwenda wapi joto nini sasa. Nimetoka kwa mshua mmoja bigi pale kati pale, umeona? Kanipa mchongo. Umeona? Kwa hiyo mchongo kanipa leo na mwanangu Kobian. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nije nikuage. Umeelewa? Nije kwanza nikuage kwa nini yani hiyo issue tumegewa. Yaani ndani ya miezi mitatu we tushafanikisha. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nikuage mradi niondoke zangu.
Uniage uondoke? Kwanza wewe uondoke wewe uende wapi? Oya, ile dili kwanza lenyewe dili la shilingi ngapi?
Dili lobo la ndefu katupa milioni 20 kwanza advance. Ndefu lakini.
Yaani milioni 20 uniache mimi humu ndani? Oya we, naijua yani hapo unakoenda mimi niko nyuma yako. Oho.
Kwa hiyo hutaki.
Yaani siwezi nikabaki. Kwa sababu gani yenyewe wewe dili yaani ulishakwenda na dili yoyote peke yako?
Tatizo yani ndio zako mama mtu mtata mtata tu mtata. Sasa utata unaleta nini?
Yaani sio utata. Yaani hapa naongea na nafunga mkataba. Hilo dili tunaenda wote. Utake usitake nimemaliza.
Ah, basi sikiliza. Sasa unajua tuache habari hizo kwa sababu mimi nachelewa sana muda wangu, sawa? Kwa sababu hivi hapa tunakaa umeona sipati mwafaka hapo. Ingia ndani jiandae na nini mwanangu tuondoke. Ila kulialia sipendi.
Haya ndo maneno.
Kufika njiani sio kama kulialia huko mbele ya safari mimi sipendi.
Hakuna anayelia, haya ndo maneno.
Tunajua aga zangu.
Tunaenda.
Ah basi.
Baridi mwanangu.
Ajiandae chapo tuondoke.
Ndio maana nakukubali.
Sio unafunga funga miviatu tu hapa. Poa vipi mwanangu?
Poa nakuaje?
Safi, niambie. Sio budi kabisa.
Budi mwanangu.
Fresh. Poa mwanangu. Da, ule mchongo tulivyoongea pale mwanangu haujaa mchongo wala nini.
Hey bwana.
Umeelewa eh? Da, mwanangu umekuja nyumbani shemejao kagoma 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 ile kishenzi mwanangu. Tunaondoka tu nini tunajua tena mwanangu mimi mwenyewe hapo ile. Sielewi kwa sababu mimi tunajua kule tumegewa muda mchache.
Mimi nilijua tu mwanangu, yani kwamba wewe ni wewe mdhaifu. Yaani mtu hakika kisha kutomasa tomasa tomasa kidogo tu kitu kidogo tu umelainika. Hii kazi sio ya kwenda watu wengi. Sasa wewe mpaka umeforce mpaka mtu wa kike kakulainisha, umeforce aende. Kwa haina shida. Sasa kama umemruhusu mtu wa kike aende mwenyewe na mwanangu jembe langu hapa, hiyo mashine hiyo. Hiyo inatambaa hiyo.
Huyu
Sema tope na kanyaga kama ina foili, ogopa sana. Kwa hiyo usihofu kama wewe mtu kazi, huyo mtu kazi.
anaweza kweli kazi? Anaweza kazi. Sio kama tunaenda kule anaanza nini?
Babu huyo mtu kazi, muone hivyo hivyo. Tukaenda kule chani kule chaka kule. Poa fresh. Utashangaa tunaenda na kurudi.
Basi imeisha mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Ila kazi si ndio hivyo lini?
Kama kawaida, yani kazi hapa yenyewe tulipo hapa. Hapa tukajiandae sasa hivi. Ili mapema kwa sababu tushakutana afu tushaongezeka, haina haja kuchelewa.
Basi fresh.
Simuona msho wenyewe tuambie, ile yenyewe tushachukua harusi kwa tayari bado siku nyingine.
Fresh, fresh. Fresh mshua pale mwanangu katupa. Yaani miezi mitatu tujitahidi kesho tuanze safari, sawa?
Sasa na wewe angalia, huyo mtu wako njiani sio ngongongongo, mai tu hakuna.
Oya, fighter yule, fighter namkubali kinyama.
Mpela mpela. Jiandae, wewe kajiandae mwenyewe hapa najikoki faster.
Fresh basi mwanangu naelekea hivi kwanza ndo.
Hamna shida.
Mwanangu fresh.
Naelekea wapi?
Hivi kati hapo kuna mara moja mwanangu ndio kuangalia.
Baridi, ila ni siku ya kujiandaa. Yaani hapa hivi uhakika.
Oa, oa.
Lakini uwe na uhakika.
Ah.
Oa mwanangu, oa.
Kazi yenyewe isiwe kazi ya kuzingua.
Oa mwanangu unaweza kweli lakini.
Mimi kuweza naweza.
Fresh. Mimi basi mwanangu poa.
Lakini sio mnizingue na kazi yenu.
Poa.
Jembe, oya huyu jembe, huyu jembe.
Basi kesho tutakuja kumaliza. Mimi naondoka.
Hamna shida.
Kobe MC. Say wherever you are. Oya, napatikana De Akili TV. Humu ndani tunafanya vitu balaa. Oya, kuna tamthilia kama zote. Kama vipi, jaribu kuingia. Afu tupe support. Jaribu kushare, comment, hata kulike pia. Nawapenda wote, ndio maana tunaletea kazi nzuri kila fuatilia kazi zetu. Utambala. Sasa tunashukuru sana mjumbe.
Karibuni.
Asante sana.
Tupo.
Asante sana.
Karibu karibu.
Asante.
Na.
Ila mjumbe, sisi tuna shida moja. Unapotuona sisi hapa ni wafamasia, baada ya kumaliza vipindi ambavyo tulikuwa tunajisomea somea mashuleni humo, tukaamua tufanye practical.
Ndio.
Sasa tumeamua kwa nini tusiende kufanya practical kwenye msitu wa Nyangumi? Sasa tukaelekezwa mjumbe, tukakutana kwamba na kijana mmoja akasema mjumbe ni wewe hapa jirani. Kwa hiyo tumekutembelea kuja kuungana naye mradi tupate ruksa ya kuingia kwenye huo msitu. Ndio maana tumekuja kwako hapa.
Umesema msitu gani?
Msitu wa Nyangumi.
Ule msitu ndugu yangu ni ngumu. Au ndugu zangu ni ngumu.
Ugumu uko wapi labda?
Msitu mzito sana. Masharti mnayaweza.
Kuna masharti gani mjumbe?
Sharti la kwanza, haitakiwi mtu. Haitakiwi damu. So mmefika kule, mmegombana, mmekwaruzana, imekuwa hivi na hivi, imetoka damu. Haitakiwi kabisa.
Jamani, mmesikia?
Ndio tumesikia damu.
Mjumbe anasema haitakiwi damu.
Damu. Damu.
Kwa hiyo tunakwenda kwetu tunafanya mambo ajabu mara hivi mara vile, ni kwa sababu unapotembea be very careful. Sababu mti kupauza kidogo hivi, umetoka damu. Tumekiuka masharti. Sawa? Tupo pamoja? Ndio mjumbe.
Na sharti la pili,